Jamani msaada, jamani msaada Mungu wangu. Msaada jamani. Msaada. Msaada jamani Mungu wangu.
Jamani mimi mama mimi.
Jamani msaada Mungu wangu, msaada jamani. Jamani msaada dada. Tafadhali atapona.
Nakufa.
Kaka jamani naomba unisaidie. Nisaidie kaka jamani, dada yangu hapa naomba unisaidie please.
Mama.
Amechoka miguu, tulikuwa tumetoka kisimani jamani, naomba msaidie please.
Jamani.
Kuna nini hapa?
Yatakwisha sasa dada.
Taratibu. Yesu mama.
Taratibu kaka, taratibu.
Subiri, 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 subiri.
Yesu mama.
Tulia sasa dada.
Subiri hapo, subiri.
Naomba fanya haraka. Yatakwisha dada, yatakwisha. Yatakwisha.
Taratibu. Jamani, taratibu.
Hebu fanya haraka kaka jamani.
Mama, mama.
Yatakwisha, yatakwisha, tulia, tulia. Tulia.
Punguza hapo.
Tulia. Tulia, yatakwisha. Fanya haraka. Taratibu dada, yatakwisha, taratibu.
Subiri hapo, subiri bwana, nacha dawa hapo.
Taratibu. Taratibu dada. Taratibu, yatakwisha, yatakwisha dadangu, taratibu.
Subiri hapa, subiri.
Hebu fanya haraka, fanya taratibu kaka, yanauma.
Ngoja, ngoja hapo bwana, ngoja.
Jamani.
Jamani, Yesu. Taratibu basi.
Taratibu dadangu, taratibu, yatakwisha, yatakwisha dada, yatakwisha. Oh, Mungu wangu.
Ah, tupeleke nyumbani bwana. Tupeleke nyumbani kwako.
Karibu.
Hapa nyumbani kwako.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Taratibu bwana, taratibu hapo.
Taratibu mama. Mama, Mungu wangu.
Kaka. Kaka njoo, kaka kaumia.
Mungu wangu mimi.
Taratibu Nicole, taratibu, yatakwisha taratibu.
Kaka Mungu wangu mimi jamani.
Pole da. Asubiri.
Kaka Tiger.
Kaka haraka bwana. Ah.
Subiri basi, yatakwisha bwana.
Ah, pole bwana, pole hapo.
Dada, yatakwisha taratibu, taratibu.
Pole dada, pole.
Taratibu dada.
Pole, shida nini?
Tiger.
Taratibu,
Bwana, shika bwana.
Sasa kaka fungua.
inuka kidogo dadangu, taratibu.
Kaka jamani, taratibu.
Ah, subiri bwana, subiri.
Wewe pia fanya huruma, fanya huruma, moyo unauma.
Taratibu basi. Jamani, kunatoa hela.
Taratibu dadangu, taratibu, yatakwisha, yatakwisha.
Pole bwana, pole hapo.
Mama alikuwa anafanya hii vitu bwana.
Yatakwisha dada, maumivu haya si ya muda mrefu.
Yaani umevunja.
Ah, taratibu bwana.
Wewe pia fanya taratibu bwana, kwani unafanya haraka haraka hivi kuna nini?
Pole.
Taratibu dadangu, taratibu.
Taratibu bwana.
Pole.
Taratibu wewe.
Dada.
Yesu. Yesu.
Punguza pressure taratibu dadangu.
Kaka Tiger jamani, unatoa moyo wangu.
Taratibu.
Acha hivyo kaka.
Jamani.
Kaka acha hivyo. Kuna nini huko? Ulikutana nini?
Yaani tulikuwa tumetoka huko kisimani ndio kajikwaa.
Unaweza kupumzika hapo bwana.
Ah. Kaka. Safi sana kwa kazi uliyofanya. Asante. Ah, pole kwa kumsaidia dadangu bwana.
Haya.
Ah, kaka, mimi narudi shambani.
Unarudi shambani?
Yeah.
Ah, asante sana. Haya.
Hata mimi pia kaka naondoka.
Kweli?
Ndiyo.
Ah.
Tazame dada yako hapo bwana. Nabaki hapo. Mchamsia hapa maji aende kuoga.
Hamjambo warembo.
Hatujambo.
Samani sister. Ah, Sasa hizi
Safi.
natoka shuleni.
Yeah.
Mguu wako sasa unaendeleaje hapo?
Mguu iko fresh tu.
Fresh.
Yeah.
Kwani umeweza kukaa chini hapo?
Yeah.
Asante sana.
Haya.
Sasa jina lako unaitwa nani basi?
Kwa majina naitwa Nick.
Nike ama Nicole?
Yeah.
Okay. Ah, jina nzuri sana.
Asante.
Ila mimi naitwa Sami.
Sami. Wow, wewe pia jina lako nzuri.
Oh, asante. Sasa Nicole, Jumapili utapata wakati kweli? Nicole.
Brother.
Ya.
Maki maisha yamekuwa magumu, kila mtu kwa akijilimia. Na unaonaje?
Ah, kaka hapa na mimi nimechoka. Ila shamba yangu hapo basi. Naangalia refu ni ndefu sana. Ila kulima hapo nimechoka kaka.
Hata mimi nakuonea huruma sana. Sababu unaishi mwenyewe, kwenu hauna mtu ambaye anaweza kukusaidia, unatoka shambani tena unaenda ukapige, ufanye kila kitu. Nakuonea huruma sana kakaangu.
Sasa kaka, hapo tufanyaje basi?
Ya muhimu tungefanya hivi.
Yeah.
Sasa leo kama leo tunaweza kuanza kwako, kesho tunaenda kwa mwingine, kesho yake kwa mwingine, hivyo ndo tutakuwa tukiendelesha mambo vizuri.
Ah, kakangu. Hiyo ni wazo nzuri sana kakangu. Hiyo ni wazo nzuri sana.
Hata hivyo ndo nilikuwa nifikiria nitakwambia usiku ya leo.
Ndio, hapo basi nashukuru sana. Kwa hiyo ni wazo nzuri. Unajua hiyo kazi ya shamba. Inaleta uchoko sana.
Sababu unajua maisha ya shamba ni ngumu. Kaka, unafikiri tutanja siku gani? Na nini?
Ah, sasa hizi. Ah. Jambo mama. Nicole, nimefurahi sana kukuona.
Ni asante.
Ndio. Ila na maongezi kidogo tu kukwambia.
Unapasha zungumza, hakuna tatizo.
Asante, asante sana. Nicole, tayari nimeshavuta urembo wako. Na nakuomba sana unipe nafasi ndani ya moyo wako. Nicole. Nicole, nakupenda sana. Nicole, nakupenda sana Nicole.
Asante.
Nashukuru. Ah, baby. Unajua hapa nasikia vizuri kabisa.
Vizuri sana baba.
Ya, kwani hapa hewa bora kabisa. Hapa kabisa nipo salama. Lakini baby, kaka yako Tiger.
Kakangu Tiger nini tena?
Ah, leo ushamwarifu pale tuko na wewe.
Amna, sijamwambia. Sasa kwa nini unanuna hivi? Wakati umenipenda mimi au hujampenda kaka Tiger?
Hai, nafuu mwambie basi.
Sasa Mimi nitamani, yaani nitaanjaje kumwambia kaka Tiger kwamba atajua tu mwenyewe wakati unakwenda kupeleka mali kwetu, sio hivyo bwana. Yaani wewe.
Achana na hiyo bwana, achana na hiyo. Achana na hiyo. Kuna nini?
Subiri kwanza. Subiri nikutishe.
Kuna nini?
Yaani nakutania.
Kwani wewe maneno yako hayo?
Nakutania.
Maneno yako wazi wewe.
Nakutania.
Haya. Baby. Sina lingine la kukwambia basi baby wangu.
Aya.
Oh, baby. Nywele yako nzuri hapo baby.
Asante. Hapo basi baby, taratibu bwana.
Pole pole. Pole baby, unajua ni moyo wangu hapo.
Yaani moyo wako unapiga.
Baby. Acha hapo unafanya nicheke bwana.
Yaishia hapo basi.
Kitego chako? Mimi niliua jana. Unajua mimi nishakuwa tayari katika masuala ya kutega bwana. Mimi nakwambiaga kila siku.
Hebu na wewe uliua ngapi?
Oh, huyu kijana mdogo hawezi akaua panya mbili tu aliua jana.
Mbili. Mimi si
Mimi niliua 25. Unajua mimi nishakuwa mzee wa kutega panya bwana.
unajua leo nitakulia kwako.
Shikamoo.
Marahaba.
Kazi njema kaka.
Asante.
Amani kidogo.
Eti?
Kuna mambo fulani ambayo tunapenda tukuulize tu. Unashangaa nini kaka?
Hamna.
Okay. Tulikuwa tukiulizia mwenyekiti.
Mnaulizia nani?
Mwenyekiti kaka.
Shafariki.
Wa?
Ya. Endeleeni na safari.
Tumeulizia mwenyekiti, umesema ameshafariki.
Ya.
Na pia tunaomba msaada na tunafikiri utatupa msaada na tunaweza tukajielekeza nyumbani.
Kaka, mna makubwa. Mimi ndo kuwasaidia nyinyi.
So kaka, si unajua kwa hii dunia huwa tunaishi kwa kusaidiana.
Ngoja. Ulikuwa unasema
Nasema hivi, kwa hii dunia huwa tunaishi kwa kusaidiana, tunaomba msaada kwako.
Kaka.
Nafikiri utatusaidia tu.
nyinyi kina nani?
Tumetoka mjini.
Swali nzuri sana. Sisi ni watu kama wewe kabisa. Tumeondoka huku mjini tunakuja kutafuta huku shamba la kulima. Tumekuja kutafuta shamba la kulima tu.
Haya, njoo uchukue ulime.
Sio hivyo bwana. Haraka hivi kwa nini? Kaka.
Sasa nyinyi mnataka nini?
So unajua maisha naomba kusaidiana tu. Maisha ni kusaidiana.
Mnatafuta hifadhi, mnatafuta pa kulima.
Umetupea tu nafasi kaka ambayo tunaweza tukakaa kwa siku fulani tukitafuta shamba la kulima.
Wewe ni mtu kwa majina wewe nani? Mimi Michael.
Hata mimi pia naitwa Nelson.
Kaka Mr. Yes.
Mr. Yes. Asante, mimi naitwa Mike.
Ndugu yangu.
Haya, karibu nyumbani.
Okay.
Karibu kabisa.
Ila kaka, inawezekana kutoka nchizi.
Hamna. Huyu anakutania tu. Hiyo ni utani.
Unajua maisha ya uchizi huwa
Wewe pia nini kaa kimya bwana.
Nitawarusha kijiji nyie.
kaka, samahani.
Ama mnanijua mimi au mnijui?
Samahani kaka. Samahani kaka.
Ndio kuwasaidia tena ndio shida hapa ni.
Hamna.
Acheni ufala.
Ila tambua maisha ya uchizi ni mwanzo ya umaskini.
Sasa wewe pia nishakwambia kuwa kimya bwana.
Kaka,
Watu wanasaidiwa mjielewe hata kama mnasaidiwa.
Kaa kimya.
Hebu saidia, chukua hapo bwana.
Sasa ndugu yangu hivi.
Kaka una vituko.
Nikusaidie hivi.
Unajua hiyo nini wewe? Leta hapo usije ukaribisha.
Hii. Haya, asante. Nipe ya kwangu baba. Sasa wasela wangu bwana.
Ah.
Hivi ndio watu wanatekwa nyara. Yaani mtu anatekwa nyara unaenda tu yani sambamba tu. Kwanza niwaulize mnatoka mji gani?
Kaka. Sisi tuko huko mjini Beni bwana.
Mjini Beni.
Yeah.
Si umesema unatafuta hifadhi?
Tafuta hifadhi tu. Alafu wewe unaenda barabarani ukikata kwa nini?
Ah, si njia ya kwetu baba, barabara ya kwetu. Alafu nilikuwa nauliza. Mimi kwa fahamu visu.
Hizi mambo.
Unajua hapa kijijini mwenyekiti hayupo. Mimi nawapokea nyumbani kwangu, pale mnakula kwangu, ni shida zote za kwangu mkiwa na vituko vituko nyumbani kwenu. Sijui mmekimbia mjini na vibegi vyenu hivi.
Hamna kaka, tunatafuta shamba la kulima tu.
Ah, ni kwangu mnakaa siku chache mnatafuta shamba mkipata mnaondoka.
Hamna lingine. Kama nini?
Hapo taratibu njoni basi.
Ngoja ngoja.
Kuja hapo wewe.
Hebu acha na hivi vituko vyako bwana.
Ngoja.
Hii nini?
Kuja hapo jioni humu bwana.
Ah.
Wewe utakuwa ni chizi.
Bro, za mjini sasa.
Poa tu kaka.
Naona mko smart kweli.
Ah, unajua.
Sasa mnasema mnafuata shamba hapa mjini.
Hapa kijijini kabisa.
Kijijini ilikuwa ni habari za mjini zishaniingia kichwani.
Wewe kabisa mshapenda mjini wewe.
Mjini unakuwa nahitaji niende huko lakini tamaa ziko.
Sasa
Niingie mjini hamna namna nitaendaje endaje mimi.
tangu tutoko hujafika huku mjini.
Ah, wewe.
Ila kaka, maisha ya kijijini mwenyewe tabu.
Maisha ya kijijini hapa tunakula bure, tunapewa vyote kwa bure, sisi tunachukua hapo maisha. Niko hapa na babu yangu tumekaa wawili hapa tu.
Ah, namtazama yuko busy.
Maisha yanaenda tu hivyo. Ah, yuko busy hapo anafanya za kwake.
Ila kaka, tunaweza tukapata shamba ambayo tunaweza kununua.
Hapa kijijini.
Yes.
Mna pesa, kama mna pesa hamwezi mkakosa kitu.
Okay, kwetu sisi pesa sio tatizo.
Kweli?
Nakwambia kwamba kwetu pesa sio tatizo, ila ya msingi tupata tu shamba ambalo liko safi kabisa.
Haya, hapa hamjakosea, mmefika. Hapa mlipo mjisikie mko nyumbani.
Ila kaka, unawaza tunaweza kutoka huku mjiji.
Mjini unasema mjini.
Ah, mjini, so
Hebu nishikie hapa kwanza.
Ah, hii nishike.
Shika vizuri.
tunaweza tukatoka mjini na hatuna hata pesa.
Ah, hamna. Nimewapokea basi, mmefika, sio mambo tena kunisamisha. Mmekuja kuni hapa kizimbani nini?
Okay. Ila kaka, naweza nikapumzika.
Kupumzika hamna shida. Ingia ndani, kuna viti pale wewe nenda katenge tu viti hapo pumzika.
Yaani kaka,
Mengine utajua jioni sababu majani sijakata bado mpaka sasa hivi.
majani?
Ya.
Majani ndio tunalalia sisi.
Ah, yeye mnafikiri hapa tena mjini, hapa kijijini bwana.
Kaka.
Hebu subiri kwa nikawaandalie kitu cha kula bwana.
Hata maji ya kuoga kabisa.
Maji ya kuoga mimi mke wako bwana.
Kabisa nahisi kabisa vibaya.
Nitakupa baba, usiwe na woga yani. Nitapewa. Alafu sijifanye hapa mnakuwa wanaume hapa, tuko kijijini kila mtu mwanaume hapa mwanamke.
Poa.
Hamna mke mwanaume mwanamke hapa.
Okay kaka.
Na mjiheshimu tena.
Wewe bwana.
Yaani kaka, Jafet.
Wewe ngoja kwanza. Wewe ni kama alafu yule pia ananisumbua sijui.
Jafet kanitumia picha ya huyo binti.
Mwambie kwamba mimi binti gani huyu tena?
So nani Esther?
Mke wangu huyu Esther. Mwambie kwamba mimi niko busy bwana.
Ila kaka, nafikiri tutakuwa huku hata wiki 3.
Mimi naona kabisa huku mazingira ni safi kabisa. Kwa sababu kuna mimea pia, kuna vitu nyingi sana.
Hata viti vyenyewe
Viti sio tatizo. Huku ni kijijini bwana, sio mjini.
Tunasikia tunalalia majani huku, majani.
Hata kulala vibaya pia sio kwamba umeteseka. Sababu wanasema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza baba. Kaka, usilolijua masiku ya giza tu.
Potezea tu. Ila nakuarifu sina wiki hata moja huku.
Elewa hiyo. Uzuri wa kuku sio utamu wake.
Ah, huyu ana dawa baba.
Yaani mtoto kidogo anawaendesha mchezo. Nyinyi wa baba wakubwa.
Wewe si umeogopa?
Mimi nimeogopa.
Nani?
Mimi si ninacheza hapa.
Turu yangu kaka. Turu yangu.
Yaani nikacheza.
Sasa mimi turu yangu.
Huyu mtoto ana dawa huyu bwana. Kila siku nyinyi nawaambia bwana.
Simumtoshe pembeni.
Unajua huyu mtoto mimi simtaki huyu bwana. Huyu anacheza na dawa sana huyu.
Unajua nyewe watu wa vituko, mtoto kama huyu anaoendesha.
Mimi one na waendeshe bwana.
Kijana, yani asante kwa kuendesha. Hao watu wanaumbea.
Sasa subiri.
Subiri niwaoneshe.
Turu yangu.
Sasa nini sasa tazama ni turongo bwana.
Baba mkubwa. Tazama mimi.
Hebu ngoja kijana mdogo acheze, ngoja kijana mdogo.
Haya.
Wewe ulifeli bwana, cheza.
Hamjambo kaka.
Hatujambo.
Ah, kaka Sami.
Dieme sasa hizi.
Kaka unajiponda hapo kaka?
Najiponda hapo.
Okay, hapo sawa.
Ah.
Wewe.
Hata huyu binti mimi nilikuwa nampenda.
Binti.
Wewe ni mtoto mdogo bwana. Hawa ni watu wetu bwana.
Hata mimi ni mkubwa kwa wewe.
Wewe una ndevu wewe. Wewe una ndevu.
Una ndevu.
Acha upuuzi wewe.
Jamani, mwache upuuzi.
Mnajua huyu akitushinda
mtoto anajua mambo mengi.
Hebu mtoto awashinde kumchezo.
Nakwambia
akamate na mwanamke.
Mtoto wa miaka juzi huyu.
Sasa Unajua wewe una elimu huyu mtoto huyu.
wa miaka juzi huyu.
Huyu unamtoshesha hapo huyu.
Hiyo sio elimu wewe.
Hebu ni nini? Sio elimu ni nini?
Ni akili ndogo.
Fala ni ulifanya nini huku shambani? Wewe ulikuwa na kaka. Wewe
Kaka kaone hiyo kazi.
Kitu gani ambao unabeba hapo? Choka. Ya mtu mkubwa. Dada yako yuko wapi?
Shambani alafu ananiuliza dada.
Yenyewe ameenda kumtazama tena sana. Samuel. Wakati ndampata Samuel, ndamchana chana mapanga. Na nijua vizuri.
Kosa.
Si unajua agizo la mama wewe? Ndio utaniuliza kosa. Haujui agizo la mama? Mama kabla afariki akasema kwamba inabidi Nicole aende akolewe mjini. Kwa sababu yake itatubidi nasi pia tujue mjini bwana.
Sio hivyo. Kaka, tazama. Mama alikuwa mwana mjini hapo. Pia baba. Itaendaje dada aende huku mjini?
Mwenyewe unataka kunifuruga hapa kichwa. Mimi nitafuata agizo la mama.
Alafu
agizo la mama na baba. Pia hiyo ndio unafuata. Bila kuna arifa kwamba mama akasema vitu gani. Wewe unakuwa nani? Unakuwa nani hapa nyumbani? Unakuwa nani?
Alafu kaka.
Alafu nini?
Tuna familia huko.
Swali nzuri sana. Utatambua hiyo familia sasa.
Hamna shida kaka. Haya mambo yako mimi sina cha kusema hapo.
Niache bwana.
Ya saizi kaka.
Sawa. Niki. Natoka wapi?
Natoka kutembea.
Tembea. Umepiga chakula?
Bado.
Sasa sisi tuko huku tumekuwa watu ambao tutakuwa na kutumikia hapa nyumbani.
Kwani shida iko wapi?
Unatoka wapi?
Naomba nitoke kutembea.
Kutembea?
Yeah.
Ila Niki, Niki, rudi hapa. Unajua agizo la mama?
Nalijua tena vizuri sana.
Unaijua? Patrick, umejielewa? Umesikia mwenyewe?
Anajua. Alimsaidia. Akiumia hapo anamsaidia.
Nani? Ungali nazungumzia maneno ya Samuel. Enyewe hapa nitakuja kuachana sana mpanga.
Samuel ni nani baba? Si Samuel mwanaume kama wewe. Kwani shida iko wapi? Wewe Samuel akakuletea hapa mali, wewe hautakula.
Mimi.
Mimi niko tayari.
Asante kaka, wewe utakula.
Mimi niko tayari.
Tena ataleta kesho kesho.
Tayarishe vyakula hapa bwana.
Tena nakwambia hivi.
Mimi naenda kutazama mtego wangu. Niache. Tayarishe vyakula.
Sasa mimi ndio mwanaume ambaye mimi nampenda na sio mwanaume wako kama utamtoa kijijini kama huku Haya baba, mimi nakula.
Sio hivyo dada, achana naye.
Ninakuonesha hivi leo. Si unaona huu mti wa ngazi ulio hapa hivi?
Huyu Kama huyu.
unauona huu hapa? Nakwambia huu hapa wewe vipi?
Pengine ungesogeza kando hivi kidogo tu.
Ah, ndio huu hapa. Tumeuona huu. Ah. Yaani ukishuka hapo nyuma kidogo kuna maji, yani kuna bonde. Huu ndio kando mwisho wako.
Ha, kaka mimi nahitaji kilomita 1 bwana.
Alafu na kuna kilomita ngapi?
Hiyo ndogo kabisa.
Hapa kuna ngapi sasa unajua? Umepafika kwanza? Ndio nakuonesha kesho wewe uje huko.
Mahali ambapo natazama kwa macho yangu mawili hapo ni karibu tu kaka bwana.
Hata inaweza kawa ni kilomita 1.5.
Hapo kabisa.
Yaani kaka, tuseme mwisho ndo kwenye hii ngazi ambayo ina majani majani.
Mahali ambapo mimi natazama kwa macho yangu mawili. Ah, sio hapo.
Nakwambia wewe unafuata hii nani?
Bora ungerudi nyuma tena kidogo hivi kaka.
Basi mimi nitakuongezea, lakini kushuka hivi hapa ndo tutaongeza.
Sawa.
Sababu hapa bora iwe ni kilomita 1, kushuka hivi hapa itakuwa ni kilomita karibu 2.
Unajua mimi nishakupea zawadi wewe.
Hii zawadi umenipa, hii ni sawa tu, lakini inauzwa shilingi ngapi?
Safi sana. Ila kaka,
Kaka, kilomita 1 itakuwa ni kidogo. Tunaweza tukafanya 2 tu ile tutosheke.
Bwana, tumekuja hapa kudiscuss ama tumeshaongea nyumbani?
unajua kama mimi
Mbona mnapenda kuchanganya vitu ambavyo vimeshaeleweka?
shusha pressure nini?
Sina sijui uchizi wenu mnauleta hapa.
Sasa kaka, mahali ambapo mshalima hapa, tunafanyaje sasa?
Ah, mimi nimewaambia kitu cha kufanya. Hapa tulipolima utanipea itakuwa ni dola 10 hapa bwana tumelima. Miogo hapo hapo, hiyo miogo utanipea itakuwa ni dola 50 unanipea.
Dola 10. Ah, sio hivyo kaka bwana, hiyo inakuwa nyingi sana bwana.
Tunamalizana hiyo. Si umesema una pesa wewe?
Hiyo ni nyingi sana kaka bwana.
Kama mna pesa mnasema sisi turudi nyumbani.
Pengine tungechukuliana hata mzigo bwana.
Kuchukuliana mzigo? Hapa tumekuja kuchukuliana mizigo, niachie upuzi puzi.
Kaka.
Nafikiri umeshanielewa. Itakuwa ndo mwisho.
Safi sana. Ila
Ah, mna cha hela bwana, turejee nyumbani. Ndio hivyo mimi nishamalizia hapo. Utaki kunielewa unaishia hapo basi.
kaka mwenyewe shamba mwenyewe safi kabisa. Kaka. Ah, samahani nakuja.
Wewe.
Samahani sister.
Wewe mweu nini?
Ah, wewe kivipi tena?
Yaani
Samahani sister.
Bila samani.
Naitwa Nelson.